Na watu ambao wanapeleka vyakula hawafai kuhandwa hivyo, Munai.
Nasikia tena yes.
Unaelewa sasa? So ungeona pale vile wale polisi walimsherekea. Akasema kwanza mimi naenda kwa ile petrol station pale. Hakumwacha. I think hizo viboko walikuwa na ashwa.
Hataki kujua.
They needed to use them somewhere.
Mtu Tina pale mtu tumia ujanja, unaambia tu kitu fulani Tina, wote yani wanaachana na wewe.
Ah. Kitu gani?
Pale mpaka yani unaapa. Acha Mungu mtu aninguza mtajua mimi ni Mkamba. Hapo wanarudingi nyuma kila mtu kivyake anaona
Na kama kwa hiyo group kuna Wakamba, kama kwa hiyo group ya polisi kuna Wakamba.
Yes. Alasa mmoja akwambia hapa obo wako. Ni kwega mno hapo ndio tutatengenezwa.
Oh, hallelujah. And then pia unapata kwamba kwa kweli unasikia Marekani pia, Munai, wanasema kwamba wanataka madaktari.
We.
Na nimekwambia hapo awali, me I think this is very selfish.
Yes.
Selfish of America as a country.
Kenya imekataa na madaktari wao, wamesema no no no.
Si Kenya peke yake, Munai.
Yes.
Hakuna taifa sasa hivi that can afford, because hata mataifa mengine, enda Marekani Munai, enda Uingereza ndugu yangu, enda Spain, enda Italy.
Yes.
Watu sasa hata wale ambao hata hawana background kwa daktari Munai, they are volunteering.
Yes.
There is shortage of doctors and medical personnel all over the world.
Lakini sasa tena kama serikali ifai kuingilia tena mambo ya mtu na kazi yake, sababu kama labda mtu anataka tena kutafuta greener pastures, utamzuia?
Countries are overwhelmed, my friend. Yes. My friend, this is the wrong time kutafuta greener pastures.
Ile siku ya kwanza
Greener pastures utatafuta wapi? Unaenda airport, hakuna kwenda, hakuna kutoka. Unaenda wapi?
hapo mbele tena madaktari walikuwa tena walalamika, oh, walipo madaktari waliletwa kutoka Cuba. Si ndio waliletwa kutoka Cuba?
Munai, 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 there comes a time whereby lazima utoe huduma kwa taifa lako.
Sasa hii hawa pia waachane nao, kama wanataka kuenda wameitwa Amerika.
Polisi huwa every time wako on the line of duty. Sasa hivi ni wakati ambapo daktari they have, wapende wasipende, watake wasitake, ni wakati ambapo madaktari it is their time now.
Hata daktari pia walikuwa na
Ni wakati wa kuonyesha uzalendo wao kwanza kabisa. Na Waziri Kagwe alisemaje? Hawatoki, they are not releasing any doctor, they are not releasing any nurse.
mimi kama daktari Tina, vile naona Tina, wangewacha madaktari wafanye vile wanataka. Kama ni mtu anataka kuenda aende, sababu kuna vile walikuwa wameteswa hapa sana.
Yes. Saizi
Walete wa Cuba waendelee na job. Si wa Cuba walikuwa wameletwa Tina.
mateso hata Cuba wako na haja na madaktari wao, let me tell you.
Uitwa Amerika Tina.
Saizi kila taifa, Munai, is busy with its own issues. For America to start saying at yo we are giving, no, that is wrong. It is the most selfish thing. Can you imagine ulimwengu unahangaika, lakini wewe unataka kutumia nguvu ulionayo Munai udhalilishe mataifa mengine so that you can have the strength.
Hata afadhali Tina
How selfish is that?
hata afadhali Tina utengeneze passport ya Ghana ama Nigeria uende nayo hata kama hata utengeneze, hata sasa utengeneze passport wewe ni Muhindi.
Hey! Uende nayo wapi? Nani alikwambia hata Ghana wataki usaidizi? Who told you in Ghana, in India, in every country needs doctors right now? Na kwa wingi wanahitaji volunteers, Munai.
Sasa ndio wanatambulika madaktari.
Right now people need doctors all over the world. I don't think there's any country crazy enough inaweza hata achilia daktari mmoja aende. No country right now. None whatsoever. Hakuna.
Yes.
Lakini kabla ya kuondoka mwenzangu, hebu tumzawadie Mkenya.